Kwa hisani ya Caroline Njoroge tunapata taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Sasa tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini ya IEBC imesema itahakikisha chaguzi ndogo zijazo zitakuwa huru, wazi na zitakazodumisha amani. Akizungumza jijini Nairobi, mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon aliwahimiza wahusika wote kuzingatia maadili, akisema tume hiyo haitaridhia vitendo vyovyote vya uvunjaji au uvunjifu sheria. Chaguzi hizo zitaandaliwa katika maeneo bunge sita, wadi-16 na katika kaunti moja. Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi.
Huku ikiwa imesalia chini ya wiki 2 kabla ya kuandaliwa kwa chaguzi ndogo zinazotarajiwa ambao utakuwa wa kwanza kuandaliwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, tume ya IEBC imehakikishia taifa kwamba zoezi hilo litafanyika bila matatizo. Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon, hata hivyo, aliwaonya wale wanaopania kuvuruga mchakato huo.
I would like to condemn all acts of lawlessness and violence across all the areas where we are having elections, particularly in Kasipul. And I would urge all those participating to refrain from any acts that will undermine the integrity and the credibility of our electoral process.
Kadhalika alithibitisha kwamba vifaa vyote vinavyohitajika kufikia sasa vimepelekwa katika maeneo ambako chaguzi hizo ndogo zitafanyika.
So far, our teams have been on the ground. We have appointed the returning officers for those respective elections. We have trained the electoral officials on the work they are supposed to do. And we have prepared all the materials that are required for us to conduct and complete those elections successfully.
Ethekon aliwahimiza waoniaji wote kuzingatia kanuni ya maadili na kufanya kampeni za amani.
Any breaches of the code of conduct, of course, will attract penalties, will attract some form of punishment, including fines, and in severe cases, it might force us to cancel or to disqualify those candidates who will be found to have breached the electoral code of conduct.
Inspector General wa polisi Douglas Kanja alisema kwamba wanachunguza madai ya visa vya unyanyasaji kabla ya uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Kasipul, akiahidi kwamba watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua za kisheria.
Any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Mbeere included and many others, the National Police Service will not allow, and we are going to do our work as guided by the Constitution.
Aidha, alihakikishia taifa usalama wa kutosha wakati wa zoezi hilo. Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC Kasisi Samuel Kobia pia amewatahadharisha baadhi ya viongozi katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini kwa kueneza semi za chuki.
Those who are involved in organizing these criminal characters to disrupt peace, we are going to deal with them. And therefore, there is nowhere that they can hide, because by working together, these three agents, the IEBC, NPS, and NCIC, there is nowhere for them to hide, and we will have to make them to account.
Chaguzi hizo zitakuwa za kwanza kusimamiwa na makamishna wapya wa tume ya IEBC waliochukua hatamu za uongozi mnamo tarehe 11 mwezi Julai mwaka huu. Chaguzi hizo ndogo zitafanyika katika wadi-16, maeneo sita ya bunge na useneta kwenye kaunti ya Baringo, ambapo zitadhihirisha ubabe wa kisiasa baina ya utawala wa Kenya Kwanza na mrengo wa upinzani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.